Mtazamaji wa Mtanzania Digital, ni imani yangu umzima kabisa wa afya. Mimi naitwa Anna Potnas na kukaribisha sana, na kama leo ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha una subscribe ili upate information zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Mtanzania Digital, basi utakuwa unafahamu kwamba tumekuwa tukizungumzia kuhusu tamasha la Shangwe ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 17 mwezi huu hapa wa 11 pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tumepata fursa ya kuzungumza na viongozi mbalimbali wa kidini ambao wamehamasisha Watanzania kufika pale kwa ajili ya kupokea huduma hiyo ya kiroho. Na leo tumepata fursa ya kuzungumza na mmoja kati ya wachungaji ambaye yeye anajihusisha na mambo ya kuhamasisha vijana kuhusiana na matumizi ya madawa ya kulevya, wadada wanaojiuza, mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii. Huyu namzungumzia Mchungaji Richard Sinanja. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Richard Hananja, marahaba.
Shikamoo.
Jambo.
Habari ya kazi?
Salama kabisa.
Okay. Mchungaji, najua utakuwa umeshasikia kuhusiana na tamasha ile ambalo linatakiwa kufanyika tarehe 17. Kwanza wewe, kwa mtu ambaye halifahamu ile tamasha, unaweza ukalizungumzia vipi?
Ndio. Mimi ninamshukuru Mungu hata kwa mambo haya yanatokea kwa nyakati hizi, yanarudisha kanisa kwenye msingi wake na kwenye agizo la mwisho la Yesu la watu kutoka. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, ndio agizo lake. Na hawa wanatoka wanaenda uwanja wa Taifa, wanawaita watu wa kabila zote, maana Mungu ni watu wa kabila zote, wanaotutoa kwenye kuta za dini zetu, makanisa ya kuta, dini mbalimbali zenye kuta, tunatoka nje wote kama watoto wa familia moja, kama watoto wa baba mmoja Mungu, wenye nchi yetu, nchi mama, nchi tuliopewa na Mungu zawadi, Tanzania.
Kweli.
Wako watu wengi wanatamani kutoka na wake zao, lakini haiwezekani, kuna migogoro. Sisi hatuwezi kutoka kwenda kwenye dansi wakati mwingine, kama watumishi wa Mungu hatuwezi kutoka kwenda kwenye baa wakati mwingine, watu watatuhoji, lakini kutoka kwenda kumwimbia Mungu shangwe, tunarudi kibiblia, njooni mbele zangu kwa kuimba, mfanyeni Bwana shangwe, kwa kelele, kwa sauti ya shangwe. Na hii ni neno la kibiblia, ili shangwe. Mungu anatakiwa afanyiwe shangwe na watu wote, maana ametutendea fadhili nyingi. Natamani lifike hata kesho tarehe 17 mwezi wa 11, naona mbali kweli, kama naendelea kuzeeka au ninachelewa. Na tunatolewa kwenye uwanja badala ya dini au dhehebu la mtu. Watu wanatamani wakilimwe kusanyika pamoja, lakini dini na madhehebu zinatufunga. Wanapotutoa nje kwenye uwanja wa taifa na jina lenyewe taifa, tunataka tubebe taifa zima katika mambo ya imani, tubebe taifa zima katika kufanya kazi, tubebe taifa zima katika kushirikiana, tubebe taifa zima katika Tanzania ya viwanda, tubebe taifa kwa ajili ya kukusanyika kumtukuza Mungu kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Padre Vitalis James Kasembo, paroko wa Familia Takatifu Mburahati na ni mkurugenzi wa utume wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Upande wa tamasha la Shangwe Tanzania, kwa kweli mimi kwanza naunga mkono tamasha hilo kwa sababu limekuja wakati mwafaka, na wakati wenyewe mwafaka ni kwamba tunaongea juu ya uinjilishaji, na tunapoongea juu ya uinjilishaji maana yake tunahamasisha wote ambao tumebatizwa, pengine hata na wale ambao hawajabatizwa, maana yake nendeni mkahubiri habari njema kwa wote. Kwa hiyo tunawahamasisha pia kwa tamasha la Shangwe Tanzania. Basi jambo la kwanza tunaposema tamasha la uinjilishaji, kwanza kila mmoja awe na ari ya kushiriki, na kushiriki kwa namna moja kwanza ni kununua tiketi. Kununua tiketi kwa wingi katika maparokia yetu mbalimbali au senta mbalimbali ambazo zimeainishwa au ambapo tiketi zetu zipo. Lakini jambo la pili ni kujitahidi kushiriki sasa. Siku itakapofika yenyewe basi sote tuweze kushiriki kwa pamoja. Lakini zaidi ya hapo niseme kwamba tuendelee kusali kuombea ili tamasha liweze kufanikiwa kwa kiwango kile ambacho tunakihitaji kwa ajili ya uinjilishaji. Wito ambao ninaoweza kuwapa kwanza kikubwa ni kufikisha habari njema kwa wengine. Na habari njema kwa wengine manake ikawajenge watu waweze kutimiza wajibu wao vizuri, waweze kuishi kwa furaha na amani, waweze kuishi kwa upendo. Na kwa namna pekee tuko kwenye kipindi cha uchaguzi wa jimbo letu wa maanake wa Tanzania, halmashauri ya walei, lakini upande wa serikali pia maandalizi ya uchaguzi, kwamba tuweze kupata viongozi bora watakaowasaidia watu kuwa watu wa haki, kuwa watu wa amani, Lakini pia wajenga taifa na wazalendo wa nchi yetu pia. Kwa uhakika kabisa nitakuwepo, na nipende kuchukua nafasi hii kualika ninyi nyote, wewe ambaye unaniangalia muda huu, basi kuweza kushiriki siku hiyo ili tamasha yetu iweze kufana na ule ujumbe au habari ambayo tumeinuia uweze kuwafikia Watanzania, basi uweze kuwafikia Watanzania kwa wingi wa kutosha kabisa.